Ligi inajipambanua kwenye makundi, kundi la wanaotafuta ubingwa. Washabiki wa mpira wa miguu wanapatia mahali popote ambapo wengine wanakosea. Kufungwa magoli 5-1 imekuja kama vile kufanya conclusion, imekuja kukamilisha hasira zao, ile hali yao waliokuwa nayo ndani kama sintofahamu hivi kwamba sisi ni Simba kweli tunacheza hivi au vipi? Kuna gap ambalo limejitengeneza tayari. Kwa mfano ukiangalia wachezaji wa Simba wanavyocheza unagundua hawana work rate ya kutosha. Utaangalia wachezaji wachache ambao wanaweza kukimbia kwa kilomita nyingi na kwenye maeneo tofauti. Mmoja wapo ni Kibu Denis. Maeneo sasa kiufundi ya lazima yanakulazimisha upate wachezaji ambao wanakimbia, wana hiyo work rate ya hali ya juu. Mfano eneo la midfield, angalau mchezaji akimbie si chini ya kilomita 8. Eneo la ushambuliaji akimbie pia sio chini ya kilomita 8. Robertinho alitakiwa kupata changamoto. Sasa hivi Kadena alitakiwa kupata changamoto. Nimwanzishe Moses Phiri au nimwanzishe Chilunda? Kwa Simba kushindana kwenye michuano ya kimataifa.